Halo. Ehe, mnasemaje? Mimi ndo mwenye kamati ya kila kitu. Kamati yote ya harusi imependekezwa mimi influencer. Sawa. Na mimi siwezi kurudisha hizi hela kutokana hamna, yani hamnisikilizi wala mjitambui. Nimekwambieni hatutaki kadi za makaratasi. Ni M kadi, chukueni. Wapigieni simu wa follow hapo, watakupeni ratiba zote. Maana M kadi ni nini? Nyie mvua hizi makadi ya makaratasi, hela sirudishi nikiwa kama kijumbe mpaka mbadilike. Mkibadilisha mfumo, mkija na M-kadi hela zenu hizi hapa. Sawa. Lakini kama mjabadilisha mfumo wa M-kadi bado mnaangalia makadi yenu ya makaratasi, mnakuwa kama Wachaga. Sirudishi hela kijumbe. Nendeni kokote, hamniambii chochote. Niko nyumbani kwangu naongea. Nishakwambieni mambo yote sasa hivi kidigitali. Mkitaka kuoa send off, mkitaka kuachana mambo ya M-kadi. Nyie hamsikii. Nyie watu wa wapi nyinyi? Mbona ungasi watu wa bara? Wazanzibari wenyewe sasa hivi wanaoana kwa M-kadi kote Zanzibar huko. Michungwani, Michenzani, kote huko nimewabadilisha sasa hivi wanaenda na M-kadi. Iwe harusi ya Kiislamu iwe ya nini M-kadi. Nyie kwa nini hamtaki kuelewa? Kwa nini hamtaki kuelewa? Hela sirudishi sasa. Mkibadilisha mfumo mkija kwa M-kadi, hela nazirudisha. Nishaongea kama kijumbe influencer. Ndio. Watu kila siku mnaambiwa tuoane kwa M-kadi. Dunia nzima sasa hivi M-kadi, mpaka China, Marekani, Uingereza wote M-kadi. Kasoro nyie watu fudeke tu mnatusumbua kichwa, mnaharibu mfumo. Acheni mambo yenu ya kuoana na makaratasi hayo. Mambo ya M-kadi, tukiwa hapo hapo nyumbani harusi unaifanya unatambaza kadi kupitia simu, mfumo wetu mpya wa M-kadi. Kuna menu tu hapo ukiangalia unakuletea hapo. Nini maana ya M-kadi? Unatembeza kadi ukiwa hapo nyumbani kwako unapika. Sio unahangaika hangaika, nyie sirudishi hizi hela mpaka mbadilishe mfumo. Mfumo tunaotaka sisi ni M-kadi. Ndio harusi zinafanyika. Mabingwa wangu hapa, si unajua? Huyu ndo mtu wangu wa dunia. Huyu ndo alifanya panda mandege. Sasa watu wa mko mjui. Nani ananipandisha ndege huyu hapa mama? Sema nyewe washamba wawili msije mkajichanganya. Juzi nimemuona mmoja anamfutafuta viatu, bado yule mmoja mwenye bichwa kaa tembo. Yaani hamtakiwi hapa. Piteni mbali. Sawa, huyu mtu wangu mimi mwenyewe, mtoto wa mjini. Jampo jampo no position, msalamu. Studio moja. Nimetoka naye mbali huyu. Wewe unaanza kumjua leo kama bilionea, unaanza kujipendekeza Mkigoma na acha maisha hayo, takuzingua kweli. Sawa, tena ukome kujipendekeza kwa huyu mtu. Eti unamfuta miguu unatuletea ufirauni hapa. Si Waislamu wewe. Kwenda mshamba. Usituke miko ya dini. Unampenda mtu kwa unamfuta miguu ndo nini sasa? Wewe basi ndo mchawi mwanga. Una lolote nenda asidi kiatu. Alafu tukuone tena sasa. Ndo naye sasa hivi bio. Juzi nimekuachia kidogo tu nimechelewa. Sasa hivi utajua. Namba moja. Eh bwana, wana njaa kweli wale. Da, utakutoa roho. Hivi alomba bei gani? Anakuta mpaka viatu. Hapo naye msela kweli umemwacha adhalilike. Wewe naye muuni sana tajiri. Yaani bado umzuie umemwacha afezeke. Wewe naye mnyama wewe unalipiza. Watu wabaya mnatuliza mmeamkaje? Ili tukwambie kuna tatizo. Salamu zenu watu wa duniani. Ngumu. Mmeamkaje? Sasa tumeamkaje vipi? Unajua tumepoteana nini? Au unajua gharika limetukuta bado tupo. Ukikuta gharika likitukuta utajua. Eti unatuliza mmeamkaje? Kwani kuna nini? Kuna tatizo nini? Mbona mtuliza hivyo mmeamkaje? Waswahili wabaya sana. Waswahili mna nongo. Unamuuliza mtu asubuhi mmeamkaje? Kwani ulijua kunatokea nini? Ukajua tumeparangana? Tupo. Tupo sana. Mpaka Mama Samia 2025 tuko naye tena. Jamani, hizo salamu jamani mnavyotuuliza mwe mnafikiria. Huwezi kumuuliza mtu mmeamkaje. Mtulizaje tumeamkaje rafiki yangu? Wewe mkubwa bwana, usiulize mambo hayo. Unajua tumepoteana, tupo ndugu yangu, bado utasubiri sana. Bado kwanza ngoja mataa ya wake ndio upite. Ngoja taa wake ndio upite, bado tupo. Kwa mama Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Wewe nuna ite komenti zako weka roho ya hivi, mimi ndo nishatoka kimaisha. Sawa? Nione mshamba, nione nani, majina yote niite. Nenda kula vizuri, niko nyumbani kwangu, nasinzia.
Nalala barazani kwenye makochi sebuleni. Ni muhimu test food wewe balaa. Ndio ujue familia mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Haya maisha katalizi, mwenye digiria namsikiza mwenye zero. Angalia sasa natoa nini? Angalia mwenye natoa chura au vichwa vya dagaa. Unaona? Angalia natoa chura au vichwa vya dagaa. Unaona balaa hilo? Unaona balaa hilo? Maisha ya katalizi mwaya. Mwenye digiria namsikiza mwenye zero. Unaona balaa hilo? Unaona balaa hilo? Mnahangaika, hazipatikani. Sisi hapa mainfluencer. Unaona balaa hilo? Unaona balaa hilo? Unaona balaa hilo? Mzungu leo kaja ofisini kanifuata, sijui kusoma na kuandika. Doto, naomba nyumba yenu inauzwa. Yeah. Unaona balaa hilo? Influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Semeni wenyewe wanafiki bei gani? Hizi bei gani? Semeni wenyewe wanafiki. Kichwa kikubwa. Semeni wenyewe wanafiki bei gani vibandani? Semeni wenyewe wanafiki. Eh? Jumatatu Lumbani asubuhi saa hizi sijala chochote kwa mama ntilie. Sawa, nimekunywa chai tu na vitumbua viwili, nimewahi ofisini. Sina elimu yoyote. Tuheshimiane jamani, maisha ya katalizi. Familia ya mama Kizimkazi na hapa ipo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, mitano tena. Kizimkazi mitano tena. Kizimkazi mitano tena. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama tunakupenda, unatufanya mpaka tunashika madola namna hii. Mama, Mungu akuweke na kuchomea ubani, uendelee mama kutuongoza kwa vyema. Mwenyezi Mungu msaidie rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mama mitano tena. Unasemaje bwa mdogo wewe? Unasemaje?
Bwana, Doto anashuka kwenye vieta, afu anashuka kwenye hichi. Mimi sina shida eh.
Oya, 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 mimi sizungumzi.
Bwana Ah, umekasirika.
Yaani hata wale walikuwa wananinunia sasa hivi wananisemesha.
Bwana. Bwana, wiki Doto kakasirika.
Mr. Pop. Mr. Pop.
Hapa sasa hivi anakupatia. Sasa zile uniform zao kama za nani wahudumu wa nini hospitali. Hapo kidogo kiasi cha 50,000. Lakini sema sasa hujanunua ndio shida yake. Bwana nyie msikilizeni, msipate shida. Huyu vitu vyote hivi anunui. Vitu ni bure, tunamstiri. Chukuru, chukuru.
Oya Zoba, Zoba wangu. Oya, ukimpata Zoba kama wewe unalinga. Siendi ofisi yoyote mpaka Mungu atake, niko na Zoba wangu. Nachezea tu maviete na linga nini. Zoba wangu mwenyewe na mudu huyu. Mwenyewe na mudu Zoba wangu. Cheki ulimwengu wake. Jamani, enjoyni, tunavunja vunja na tunauza. Lete gari yenye namba tunabadilisha tunauza. Tuna mahali haya hapa new model na winga na kila kitu. Njoeni jamani.